Karibishia.
Karibuni sana. Mheshimiwa ndo amefika hapa kwa ajili ya tukio la Social na Mimi tukishirikiana na Bodi ya Filamu, na tunatarajia kuwa na mada kuhusiana na masoko ya filamu, jinsi gani wanaweza kujikuza kupitia dijitali, lakini pia Bodi ya Filamu wataweza kupata nafasi ya kutuelimisha zaidi na kutuambia zaidi kuhusiana na sekta ya filamu.
Okay. Sawa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kupongeza sana event ya leo. Event ya leo ni muhimu sana. Tanzania sasa hivi tumetoka kwenye sensa, tuna idadi ya Watanzania takriban milioni 61 na asilimia 50 kati ya hawa tunaweza tukasema ni vijana. Hasa vijana hawa lazima tuweke mikakati. Ni namna gani tutaweza kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali. Kimsingi filamu, uigizaji ni moja ya ajenda yetu muhimu sana ya kimkakati, ambapo hivi sasa tumekuwa tukiendelea kutoa filamu kwa wingi sana. Huko nyuma tulikuwa tunatoa filamu takriban 200 kwa mwaka, na sasa tunakwenda kwa mwaka takriban filamu 2000. Na hizi filamu zinataka waigizaji, maeneo ambayo tunaektia nyumba, hoteli, mavazi, unakuta mwenye saluni ananufaika, wenye maduka yananufaika. Kwa hiyo hii ndio mikakati. Zipo nchi za wenzetu zimenufaika sana kwa sekta hiyo moja ya filamu. Hasa lazima tusonge mbele. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kupongeza sana sana waandaaji, bodi ya filamu wakishirikiana na wadau binafsi. Dada yetu tunaye hapa, nampongeza sana, yuko vizuri. Lazima tupeleke filamu katika mfumo wa kidijitali. Hasa huko tunaendaje, ndio lazima tujadiliane, na leo ndio mdahalo wenyewe kabisa wa kuweka mikakati. Maana filamu zetu sasa hivi tumekuwa tukisisitiza watu waende katika majumba ya sinema. Tiki, hiyo mkakati tunaendelea nao. Lakini sasa tunafanyaje kuuza filamu zetu hususan katika mitandao? Digital film. Huko nako lazima tuweke mikakati, ubunifu, tuone namna gani hili eneo tunaliendeleza. Wakati umefika sasa, filamu za Kitanzania tunataka tushuhudie, tuzione katika mashirika mbalimbali ya ndege. Mtu ukiingia business class, first class, una press pale, unakuta BONGO MOVIE Kiswahili mwake mwake kabisa. Rais wetu mpendwa ameshatuonyesha njia. Yeye amekuja kabisa na Tanzania The Royal Tour. Manake inawezekana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wadau wetu wote wa filamu, maekta wetu wazuri kabisa na wadada wa mama wanao act katika filamu zetu wako vizuri. Waigizaji wetu wengi ninawapongeza. Sasa twende na mikakati ya kileo, mikakati ya kisasa, mikakati ya kimapinduzi, na kwa kweli hilo linawezekana. Niwapongeze sana sana wadau wote wote wa filamu. Na nimesema sasa twende tunabadilika, tualike watu wenye mahoteli makubwa ya 5 star. Unajua kupitia filamu unatangaza hoteli yako. Tuna mahoteli mengi sana 5 star yenye majina makubwa. Ukiongea majina kama Sheraton, Hilton, Four Seasons, Kempinski, zote Hayati huko. Tuone namna gani filamu zetu tunawashirikisha hawa wadau. Kwanza tunakuwa tunawatangazia biashara zao, zile brand, the big brands, tushirikishe kwenye filamu zetu, tuwatangazie biashara kwa ushirikiano na wadau mbalimbali. Kwa kweli filamu ya Kitanzania tunataka ifike kama Hollywood huko, ifike huko mbele kabisa kama filamu za Kimarekani, za kina James Bond, za kina Schwarzenegger huko, inawezekana. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana waigizaji wetu wote, lakini pia wanaokuja na mikakati ya kimapinduzi kama huu mkakati wetu wa leo.
Wito wako ni upi, kwa sababu jukwaa la Social na Mimi limeanzishwa muda mrefu kwa hasa kwa wasanii wa filamu kuiona fursa kwenye swala hili?
Kwanza, Social na Mimi ni jukwaa muhimu sana. Tutumie nafasi hii tulionayo leo kupata elimu, kwanza kulielewa vizuri nini maana ya Social na Mimi, lakini pia tutumie nafasi hii kuingia katika Social na Mimi katika hiyo mitandao, kwa sababu vijana wengi wanatumia almost nusu ya siku katika social media. Lakini hiyo social media unaangalia nini? Yako mambo ya kutufundisha, yako mambo ya kuelimisha, yako mambo ya kimaadili. Kwa hiyo Social na Mimi ni moja ya platform. Mimi na wewe tusiache kuangalia Social na Mimi. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tafadhali fuatilia Social na Mimi.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, tunashukuru. Asante sana.
Asante.